Dozen Selection.
Welcome DS, it's another beautiful day, au sio? Mwamba ni mwamba. Hiyo ni slogan ambayo imetumika tangu mimi niko shule ya msingi, sekondari, mwamba ni mwamba still. Lakini sasa hivi ametoa content na hata hapa sasa hivi tumefuata content by the way. Tupo mtaa wake Mwamba na tunapiga naye story mbili tatu kuona content ilikuwaje, mazingira. Baadaye leo tumefanya exclusive pia na Bobo, official producer wa content. It's a young man na Joh Makini alimtrust vipi mpaka kumpa jukumu kubwa sana la kuleta content kwa Watanzania. Brother, heshima yako kaka mkubwa.
Yep. Bana, bless up, man.
Hivi kusustain kwenye rap game kunahitaji skills sana kwa sababu rappers ambao wamesustain mpaka sasa hivi ni wachache kinoma bro.
Yeah, of course sio kitu kirahisi lakini inawezekana. Ndio maana kuna watu wanaweza kufanya. Naamini iko ndani ya mtu yoyote mwenye uwezo, mwenye kipaji. Kikubwa ni kila siku kujifunza na kila siku kufanya kama ambavyo yani ukuwahi kufanya. Yani mimi kila nikiingia studio naona kama hii ndio ngoma yangu ambayo nataka initoe. You know what I mean? Kwa hiyo narekodi kama msanii ambaye anatafuta kutoka still. Kingine ni kwa sababu mimi napenda sana ninachokifanya. Napenda rap. Mimi nikisikia ngoma mtu amepiga alafu nikasikia ametoa ngoma nyingine amerudia michano, yani inanikera. Kwa hiyo naona ni jukumu langu kuonyesha njia like inatakiwa kuwa hivi kwa sababu mimi na enjoy kwanza kabla mtu mwingine yoyote. Yeah.
Kuna baadhi ya rappers wanalalamika kwamba wanapata frustrations, yani wanakuwa na msongo wa mawazo kwa sababu labda mbishi haziendi na nini. Hii kwa Joh Makini imekuwa tofauti sana, awe ana hit song awe hana hit song, muda wote anakuwa happy na anafanya maisha yake. Frustrations zinasababishwa na nini kwa most of rappers?
Inakuwa vigumu mimi kuzungumzia maisha ya watu wengine kwa sababu frustration mtu inaweza kaja kwa njia nyingi, inaweza kuwa mapenzi, inaweza kuwa maisha tu ya nje ya muziki. Umeelewa? Kwa hivyo mimi nafikiri tu ni kitu cha kwanza mtu ambacho anatakiwa kukifanya katika maisha ni kukubali, yani katika situation yoyote ambayo unakuwa nayo kwanza inabidi uikubali. Ukishaikubali maana yake kuisolve itakuwa rahisi, lakini ukiwa unaikataa hapo nafikiri ndio matatizo yanaanza. Nafikiri kuendelea kuamini katika kitu unachokifanya na kufanya bila kuacha, umeelewa? Kwa sababu mimi sioni sababu ya wewe kutoa ngoma imebuma au ukatoa nyingine afu unapata stress. Kwa nini upate stress wakati bado una kipaji, unaweza kuingia studio ukafanya muziki mwingine? Kwa sababu mimi naamini sio kila muziki watu wataukubali unaofanya wewe. Na hata ule muziki ambao utafanya ambao utakubaliwa na watu wengi sana, bado utakuta kuna watu wengine bado wanaweza kusema sio ngoma kali. Kwa hiyo sioni sababu yoyote ya kufungulia milango stress. Yeah.
Wazo la content ilikuwaje bro?
Wazo la content ya maudhui, kwa maana ya kwamba unaona sasa hivi kinachoendelea kwenye game, kinachoendelea kwenye siasa, kinachoendelea kwenye maisha ya kawaida ya watu, kwamba nafikiri kuna tafsiri isiyo sahihi ya kuhusiana na swala zima la content. Kwa maana unakuta mtu ni msanii lakini anaamini kwamba content ni matukio nje ya sanaa yake. Lakini mimi naamini kwamba content ni kile ambacho unacho. Let's say kama ni mwimbaji, content yako wewe ni kuimba. Yaani kile unachoimba wewe ndio content. Ndio hasa unatakiwa uwe bora katika hicho, sio katika kutengeneza matukio. Kama wewe ni mchoraji, ile picha unayoichora, ule mchoro wako ndio unaongea, ile ndio content yako. Sio nje ya hapo. Yaani sio labda mchoraji umefumaniwa, let's say. Hiyo mimi naona hiyo sio content ya mchoraji. Content ya mchoraji ni ile picha yake ambayo anaichora. Kwa hivyo kutokana na hii situation ilivyokuwa sasa hivi, kiangalia mambo yanayoendelea kwa ujumla wake, ndio nikapata wazo la kutengeneza wimbo. Nikaona kwa nini mimi nisisemee hiki kitu, kwa sababu mimi kama msanii, mimi kama MC, naburudisha jamii, lakini wakati huo huo natakiwa kuwa naelimisha pia. Na ndio jinsi ambavyo ngoma zangu nyingi zipo. Kwa hiyo nikaona acha watu wa bang na ile beat la trap, lakini at the same time napiga flow kali za sasa hivi na nawapa ujumbe. Kwa hiyo hata club inapigwa wanacheza, lakini at the same time wanapata ujumbe. Kwa hiyo elimu inakuwa imefika kirahisi zaidi. Yeah.
Mimi nachokiamini Joh Makini hawezi kumwamini mtu tu kwa kumuona for the first time. Lazima ufanye jambo zuri akuamini tena. Bobo ulimwamini vipi? Kwa sababu umempa jukumu la kutengeneza content na by the way ameenda sana. Sasa hizi kila mtu anamzungumzia Bobo. Yaani ile trust yako kwa Bobo ndio imemfanya kila mtu kutaka kumtambua.
Yeah, of course kusema kweli Bobo ni producer mgeni mpya, lakini amefanya kitu kikubwa sana. Yaani huu ni wimbo mkubwa sana tayari, na ni wimbo ambao nafikiri utabaki kwenye historia ya ngoma za hip hop ambazo zimewahi kutokea Tanzania. Sio kwamba nimekutana naye ghafla bin vu. Amekuwa akija studio pale kitambo na nimekuwa nikisikiza beat zake kitambo, unaona, ananisikilizisha, namwambia bado.
Anafanya kazi, anasikilizisha, naambia bado sio kwamba zinakuwa mbaya, lakini nilikuwa naona kama kuna maji, yani mimi na yeye tujakutana, lakini amekuwa akifanya beat, anafanyia kina Lunya, kuna beat zake kadhaa kina Niki anafanyia. Kwa hiyo nikamwambia iko siku tu utagonga mahali afu mimi nitasema ya. Kwa hiyo siku niliposikia hii beat nikaiacha kwanza, nikaisikiza studio nikaiacha, afu kesho yake nikarudi hiyo tune ikawa iko kichwani, nikamwambia naomba niweke ile beat kwenye simu. Kwa hiyo hiyo beat nikawa nimetembea nayo kama wiki kadhaa hivi nyuma. Kwa hiyo a week before Valentine, ambapo Valentine nilikuwa nitoe wimbo ambao nilikuwa nimeshaushoot tayari video. Nikawa nimeenda studio, kulikuwa hakuna mtu pale. Nikawa mimi na Bobo tumeingia tumechill ndani. Nikamwambia Bobo, hebu piga ile beat. Akapiga ile beat. Nikafanya meditation zangu pale, kwa sababu unajua wimbo unaanza kutengenezwa, yani unaanza kutengeneza kichwani tu taratibu, eh. Kuna vitu unaviona kama una save. Kwa hiyo nikasema ngoja tufanye verse fulani moja hapa, ikipatikana verse moja tunaachia hiyo verse inaenda tu mtaani, watu wanapata elimu, afu Ijumaa tunatoa ngoma ambayo nilikuwa nimeshoot video. Kwa hiyo nikarekodi verse ya kwanza, ilivyoisha tukasema why not? Mambo bado mengi ya kuzungumza, nikapiga verse ya pili. Kupiga verse ya pili kusikiliza, this is the shit. Kabidi tutengeneze chorus. Kutengeneza chorus, yeah. Nilibadilisha mazingira yote ya pale studio hiyo ngoma. Kwa hivyo nikasema kwa sababu ni Valentine Day pia na mimi na mapenzi ya hii game. Kwa hiyo nikatoa For the Love of the Game, ikabidi nitoe content tarehe 14 Friday. Boom everywhere.
Watu wanaamini sana kwenye jicho lako na sikio lako kwa upcoming artist. By the way, Lunya ulimpa featured na amefanya vizuri. Kwa upande wa watoto wa kike hao ambao ni current singers, hatujaona sana umebase nao.
Nafikiri ni wale ambao nakutana nao, kwa maana kwamba unaona kama kina Lunya, kina Motra the Future, OMG kiujumla wake ni upcoming rappers ambao tunakutana nao studio, umenielewa, tunaishi nao kama marafiki, kama ndugu, lakini sisi kama kaka zao pia. Sijakutana sana na marapa wa kike kwa ukaribu huo, umenielewa, lakini wapo rappers wa kike wengi ambao unaona wanachipukia na wanafanya vizuri, let's say kwa mfano Frida Amani, Rosaree, wale ni rappers wa kike ambao mimi naona wana uwezo mkubwa, wana confidence na wanaweza kufanya kitu chochote yani. Yeah.
Never Regular iko sokoni sasa hivi, ni bidhaa ya mwanamemba wa Weusi Gnako. Na back in the days tulikuwa tunavaa sisi, mimi mwenyewe nilikuwa mdau sana wa Weusi, ye nyeusi ilikuwa ni brand nzuri sana. Joh kama Joh, mwamba kama mwamba, anarudije 2020 au una plan ya kuingia sana sana kwenye fashion? By the way, you are fashion killer.
Thank you man. Unajua ni kitu ambacho nilikuwa nikikifanya. Sijui kama unanifuatilia, ukifuatilia video yangu ya Steam zimelipiwa bye bye, zile video nilikuwa nikishoot nilikuwa navaa logo zangu. Kwa na logo ya Joh Makini na hata nyeusi, it was my logo ambayo ilianza kuonekana zaidi kwenye video ya bye bye. Sasa kilichotokea ni kwamba sisi tulikuwa tuna production za kawaida tu kama zinavyofanyikaga, unajua Mwenge pale kijiweni na wana tunapiga vibao nini. Nilikuwa na push, nilikuwa naziuza sema kweli, sababu tulikuwa nazipenda na kama unasema mwenyewe kuwa navaa. Sasa kilichotokea ni kwamba unaenda Kariakoo unakuta watu wana mzigo kama ile, yani unaona t-shirt kibao. Kwa hiyo nikaona kwamba hapa labda pengine hii quality ambayo sisi tunafanya na watu wanaweza kufanya, ndio maana inakuwa hivyo. Though ilikuwa inatusaidia kusambaza habari kwamba kuna hii logo. Ikabidi tusimamishe sasa kufikiria mipango ya kwenda nje na kutengeneza quality na logo ambayo inakuwa ni ngumu mtu kuifanyia kuidurufu hapa nchini. So mambo mengi yanakuja. Mimi napenda fashion pia. Yeah, lakini singependa pia kuja kwenye fashion kama ambavyo kila mtu anakuja, inabidi iwe tofauti kidogo. Yeah.
Nipende kusikia comment ya Joh Makini kuhusiana na sasa hivi imelipuka kitu kinaitwa EP all the time. Yaani target ya msanii yoyote labda ameingia studio mara mbili tatu ataanza kupromise EP. Kwenye interviews tunapromisiwa EP, EP, no albums anymore, no hit song anymore. Comment yako?
Umetaja kitu kimoja, hit song. Hit song mzee sio kitu kirahisi bro. Ni kitu kigumu, wasanii wote wanaelewa kutengeneza hit song sio kitu cha kawaida, eh. EP ni kitu kizuri, naona ni inachangamsha game kwa sababu inaonekana kwamba so jinsi ilivyo ni kwamba kupush bado mazingira ya kupush album ni magumu, lakini sio excuse ya msanii kutokutoa album, kwa sababu kufanya album ni kitu kizuri kwa msanii, inakujenga kiprofile na unajua unapo release material mengi na mengine mengi yanakuja kuliko kukalia. Kwa hivyo kwa sababu wasanii wengi wanaona la process ya album inakuwa kubwa kidogo, wanaona wafanye EP. Kwa sababu labda unaona kwa mfano hata wenzetu Marekani wanafanya mixtape. Hata hapa wako watu wanafanya mixtape.
Umeelewa? Ni kwamba kabla sijafanya album, kwa haraka haraka hapa naweza nikafanya mixtape au kwa haraka haraka ngoja nitoe EP hata ya nyimbo 7, nyimbo 5, which is good kwa sababu watu wanataka material mtaani, watu wanatakiwa wasikize muziki na wasanii wanavyofanya hivyo, mimi naona ni poa. Yes.
Fid Q tulifanya naye exclusive, akasema hafanyi mziki kwa sababu ya tuzo, anafanya mziki kwa sababu ya maisha na ni kwa sababu ni talent yake. Una miss nominations za international awards kwenye upande wa rap?
Sijawahi kumiss na nomination yoyote, lakini sio kitu kibaya. Naona ni kitu kizuri kwa sababu ukiniambia moja kati ya vitu ambavyo vina miss kwenye game yetu sasa hivi kiujumla hapa Tanzania, nitakwambia ni tuzo za muziki. Kwa sababu msanii kupata au kutokupata tuzo haiondoi uwezo ulionao. Umenielewa? Au kupata tuzo kukuongezea uwezo wewe kama ulikuwa huna. Sana sana inakusaidia kubrand zaidi na kutengenezea pia, ina heshima yake na kibiashara inasaidia. Yeah, kwa hiyo ukiniambia moja kati ya vitu ambavyo tuna miss kwenye game yetu right now, tuzo, yani kunatakiwa kuwa na tuzo, zirudi tuzo za muziki wa Tanzania, yeah.
Mwamba, mwaka jana tuliona ulichukua pipa ukaenda Kenya ukafanya shows, tukaona umefanya pia some interviews there. Kuna connection yoyote, kuna link yoyote ambayo uliitengeneza, labda dude lolote laweza kuwepo?
Kenya ziko ngoma nyingi tu bro. Nairobi hapo. Man. Zungumzia hata mbali kidogo. Yeah. Kenya nina ngoma pale nimefanya na wasanii kadhaa ambao nafikiri ni mapema kwa kutaja, kusema.
Zungumzia mbali kidogo, that means kwamba tayari kuna somewhere upo.
Yeah, collabos. Yeah, so far na collabos na wasanii wa Uganda, Nigeria, Kenya, South Africa. Yes.
Okay, so plan 2020 au anytime ukifeel.
2020 back to back. Yani unajua back to back back hiyo tulianzisha mwaka jana, eh? Tumeacha kidogo gap hapa katikati kuanzia mwezi wa 9 10 kuja hivi. Umenisoma, lakini sasa hivi tunawataarifu kabisa, yo. Kama ulikuwa hujatoka usitoke. Na kama unataka kutoka toka sasa hivi. We come in nature. Weusi back to back season is back. Yeah.
Bana bro, sisi tunashukuru kwa opportunity ya kufanya na interview, lakini kuna swali moja hivi. Kuna post ambayo uliposti kwa watu kukupongeza kwa kutumia beat ya trap na ukatoa message, na yeye akawa na blame kwamba watu wengi wanaofanya trap message inakuwa hafifu kidogo. Utaendelea kupita humo humo au utamix, utarudi kwa mwamba wa zamani au itakuwaje?
Mimi sijawahi kuwa yule yule hata siku moja. Kwa hiyo hakuna mwamba wa zamani wala mwamba wa sasa. I'm still the same Joe ambaye na deliver kitofauti siku zote. Naogopa sana kufanya kitu kwa mazoea. Ukisikiza Joh Makini wa hao ni tofauti na Joh Makini wa Manuva, tofauti sana. Ni tofauti ya Joh Makini wa Chochote Popote, tofauti kubwa sana. Ni tofauti na Joh Makini wa Steam Zimelipiwa, tofauti ni kubwa mno. Tofauti ya Joh Makini wa Karibu Tena. Ukisikiza Perfect Combo ni Joh Makini mwingine. Umeelewa? Kwa hiyo mimi naamini kwamba utofauti kwenye sanaa, mimi siogopi kujaribu style mpya au kitu kipya ambacho kiko ndani ya uwezo wangu. Naamini as long as una talent, akili yako ina uwezo wa kufanya vitu vingi sana. Kwa hiyo haina haja ya kujilimit. Na ambacho nakumbusha tu watu, mimi sio kwamba ni mara ya kwanza nifanyia beat ya trap, kwa sababu tukirudi nyuma mpaka sasa hivi hakuna wimbo mkubwa wa trap hapa Tanzania kama Gere ya Weusi. Hakuna wimbo mkubwa wa rap wa trap kama Gere, na ulikuwa wimbo wa kwanza wa trap kuwa mkubwa sana, na mpaka sasa hivi sijaona mtu yote aliyofanya trap imeenda kwenye level ile pale ambayo tuliseti hiyo kwenye Gere, alafu tukaendelea na mambo mengine. Kwa hiyo trap music is a good music, ni sound imekuja ambayo ni ya vijana wa sasa hivi, na ni beat ambayo kama MC, kama rapper mkali yoyote anaweza akatumia akafikisha ujumbe wake anaotaka kufikisha yeye. Yes.
Mimi nimepita sana kwenye YouTube channels nyingi nyingi nikiwa na mimi natafuta content. Nikiangalia tuzo za Tanzania, mashindano ya Tanzania ya talent, watu wengi wana tag pale Joh Makini awe jaji kwa sababu ya upeo walionao. Even kwenye East Africa Got Talent, kama hujui ngoja nikwambie, kuna watu walikuwa wana tag pale kwamba inawezekana pia rap inakuwa haipewi kipaumbele sana kwenye haya mashindano. Je, sasa watu wanatamani hivyo. Usha plan labda kuja na shindano lako kuprove?
Hapana, sija plani kitu kama kufanya mashindano.
Lakini mtu yote ambaye anafikiria kufanya mashindano ambayo makubwa ambayo tunaona kabisa yatakuwa na faida kwa jamii yetu na kwa ajili ya wasanii kuja kuonyesha vipaji vyao, kama anataka kunishirikisha mimi kushiriki kwenye kusaidia kwa ajili ya kufanya hiyo shughuli, milango iko wazi. Yep.
Bana bro, big time sana bro.
Bless up man.